Baraza la wanahabari nchini sasa linaitaka serikali kufanya hima kumnusuru mwanahabari Yassin Juma kutoka nchini Ethiopia anakoendelea kuzuiliwa jela kwa zaidi ya mwezi mmoja unusu. Wito unajiri huku mwanahabari huyo kwenye barua pia akiomba serikali kumnusuru na kuhakikisha agizo la mahakama kumwachilia linatekelezwa hasa wakati huo anapougua corona gerezani. Steve Shitera anaarifu zaidi.
Aliyoiandika mwanahabari Yassin Juma anasema kunusurika kwake ni mikononi mwa Maulana, kwani hali yake si nzuri. Yassin anasema kwamba alithibitishwa kuwa na ugonjwa wa COVID-19 na kwamba yeye na mahabusu wengine 68 wenye virusi vya korona wamefungiwa katika chumba kimoja korokoroni Arada mjini Addis Ababa. Hawana huduma za matibabu wala vyakula vyenye virutubishi, na ni kwa sababu hii anaona huenda asinusurike. Amewakosa sana wanawe saba na mjukuu wake, na mara ya mwisho kuwasiliana nao ni tarehe 3 Julai kabla ya kukamatwa vurumai ilipozuka nchini Ethiopia kufuatia kuuawa kwa mwanamuziki Hachalu Hundessa. Katika barua hiyo anasema kwamba yeye ni mwanahabari mwenye tajriba na alikuwa nchini humo kwa kazi tofauti ya kutayarisha vipindi na hana uhusiano wowote wa matukio ya kifo cha mwanamuziki huyo. Steve Shitera, runinga ya Citizen.